Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 11, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, na masomo yetu tunasoma kutoka mwaka wa kwanza wa kanisa katika kipindi hiki cha mwaka wa kawaida. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 na ule wa 16 hadi ule wa 18. Wapendwa wana wa Mungu, ni siku nyingine tena ambapo Mungu hachoki kutukirimia neema zake. Wakati mwingine twashangazwa kupata neema na baraka nyingi kwa upendeleo mkubwa, ila leo kwa namna pekee tunakumbushwa neno hili, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Neno ukarimu si geni masikioni mwetu. Neno hili linatumika sana hasa pale tunapohamasishana kujitoa, yaani sehemu ya mali yetu kwa wengine na hasa mahitaji mbalimbali ya kanisa. Ukarimu wa mtu ni moja ya malezi ya mtu huyo. Hapa ndipo tunapopata maana halisi ya msemo huu, ukarimu huanzia nyumbani. Wapo baadhi miongoni mwetu msamiati huu ukarimu si sehemu ya lugha yao. Walio wengi ni wakarimu kutokana na malezi yao toka familia zao. Kwa namna hii, ukimwona rafiki yako si mkarimu, jaribu kuchunguza familia yake. Yawezekana kwenye familia yake ndiko kwenye chuo cha uchoyo. Pamoja na uhalisia wa baadhi ya watu kuwa wachoyo kupindukia, ukweli unabaki pale pale kwamba moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Neno hili ndilo analotufundisha leo Mtume Paulo kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 9 mstari ule wa 6. Wapendwa wana wa Mungu, wengi hatufanikiwi katika kazi zetu licha ya kufanya kazi hizo usiku na mchana, kwa sababu tu tumeshindwa kuwa wakarimu na hasa kumrudishia Mungu sehemu ya mali yake. Vyote tulivyo navyo si mali yetu, kama asemavyo Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza na Zaburi ile ya 89 mstari ule wa 11. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Hagai tunapata ukweli huu, naye anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hagai ile sura ya 2 mstari wa 8. Wewe na mimi, mali tuliyo nayo halali ambayo ni yetu kwa 100% ni dhambi zetu. Vipaji ulivyo navyo, mali ulio nayo, vyote ni vya Mungu. Ni jambo la busara ukafikiria vizuri mfumo wa maisha yako. Ndugu tunayesafiri pamoja katika tafakari hii, ya kupasa kutafakari njia zetu kama kweli zinaendana na matakwa yake Mungu. Na swali ni hili: je, ninaona furaha kutoa sehemu ya mali yangu kwa ajili ya wahitaji na hasa wanyonge? Kuna faida kubwa sana tunapowakumbuka wanyonge, na maandiko yanatuambia, Bwana asema hivi, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Zaburi ile 41 mstari ule wa kwanza. Wengi hatufanikiwi kutokana na mifumo mibovu ya kimaisha, mifumo isiyokuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Nabii Hagai Anatupa sababu ya kuto kupata baraka mbele za Mungu. Naye anasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnaivika nguo lakini hapana aonaye mtu. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Tunapopata baraka na neema juu ya neema, tunapotoa kwa moyo sehemu ya mali yetu kwa wahitaji. Yaani, narudia, tunapata baraka na neema juu ya neema tunapotoa kwa moyo sehemu ya mali yetu kwa wahitaji. Mara zote ona unawajibika, mara zote ona una wajibu wa kufanya na kutoa kwa moyo na kufanya hivyo. Hivyo kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukarimu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 7. Jaribu kufikiria fedha unazotumia kwa matumizi kama haya yafuatayo: ulevi, vipodozi, waganga wa kienyeji, kutoa rushwa na kupokea rushwa, na ulinganishe na fedha unazotoa kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, ikiwa ni pamoja na sadaka yako ya Jumapili. Na swali ni hili: je, kuna uwiano mzuri? Mungu hakatai wala hapingi sisi kuwa matajiri hata kidogo. Tendo la neno kufanyika mwili na kukaa kwetu ni tendo la kutukuza imani na kutuweka karibu na Mungu na upendo wake ili tuweze kuurithi ufalme wake. Katika tendo hili tunamaanisha pia kwa umaskini wake Kristo kuichukua mwili na kukaa kwetu, amejifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Na hivyo maandiko yanatuambia, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 8 mstari wa 9. Kwa mantiki hii, kadiri Mungu anavyokukirimia ni kwa namna hiyo hiyo unawajibishwa kuwa mkarimu kwa kutambua upendo wa Mungu kwako. Ufahamu huu si tu kwa mali zinazoshikika, bali pia kwa vipaji vyetu kwa ajili ya wenzetu tunavyojitoa kwa utayari bila kujibakiza. Ni kwa namna hiyo maandiko yanatuambia, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 10. Swali ni hili: je, yanipasa kutumia njia gani katika tendo hili la ukarimu? Injili yetu ya leo, yaani mwinjili Mathayo ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 6 na mstari ule wa 16 hadi wa 18, inatueleza kinagaubaga namna ya kufanya na inavyompendeza Mungu. Leo tulio wengi tunapowasaidia wahitaji na hasa wazee, yatima, wajane na wagane, tunatenda tendo hili kwanza kwa kuwakusanya watu ili waone tunachokitoa. Pili, tunaviita vyombo vya habari ili wautangazie ulimwengu jinsi tunavyotoa.
Tufanyapo tendo hili kwa mtindo huu, twajisikia raha nafsini mwetu na kujipongeza kwa kufanya kazi nzuri ya kiuchungaji au kijamii. Swali ni hili: je, kuwa baba au mama mwema na mkarimu kwa familia yako unahitaji kuvaa au kubeba bango lenye maandishi kama haya, baba mwema na mkarimu, ili familia ijue ukweli huu? Nafikiri hapa kwa kiasi kikubwa tunakosea sana tunavyofanya hivyo. Yesu anatoa onyo na angalizo pia anaposema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 10. Tendo kama hili halina thawabu yoyote machoni pa Mungu. Ni kweli watu watakusifia na kutuandika kwenye magazeti yao, ambayo kesho yake magazeti hayo hayo yaliyopambwa jana kwa mbwembwe na utoaji wetu yatafungia vitumbua, maandazi na hata chapati, na historia yote inaishia hapo. Swali ni hili: je, imani na matumaini yako ipo kwa watu? Tunaposoma kile kitabu cha nabii Yeremia, tunapewa angalizo. Bwana anasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yeremia ile sura ya 17 mstari ule wa 5. Bali amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezaye mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ijapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Yeremia ile sura ya 17 mstari ule wa 7 hadi ule wa 8. Tunapowategemea wanadamu hasa kwa matendo yetu ili yawapendezeshe, hatuna tofauti na Mafarisayo nyakati zile za Yesu. Kasome Injili Mathayo ile sura 23 mstari wa 2 hadi wa 6. Yesu leo anatupeleka mbali zaidi, na hasa matendo yale tuyafanyayo ikiwa ni kumrudishia Mungu sifa na shukrani. Hatupaswi kuyafanya kama maonyesho mbele za watu ili watuone. Matendo haya ni utoaji wa sadaka, sala na kufunga. Anayetukirimia neema na baraka katika matendo haya ya kiroho ni Mungu mwenyewe. Hakuna maana yoyote ya kuomba huruma kwa watu mara tuyafanyapo mambo haya. Maandiko yanatuambia, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyacho mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Bwana na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 3b hadi ule wa 4. Ni kweli utoapo kwa siri, ndivyo hivyo Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ila tusimwibie Mungu au kumdanganya Mungu kwa kumpa kile kisicho halali. Mfano mdogo ni huu. Ukiangalia shilingi 50 hadi 200 na wakati mwingine shilingi 500 ile ya coin, huwezi kukuta maneno haya, yaani fedha halali kwa malipo ya shilingi aidha 50, aidha 100, 200, 500 au 1000, 2000, 5000 na 10,000, ambayo yapo pia kwenye noti ya shilingi 1000, 2, 5,000 na 10,000. Je, swali ni hili, unapotoa sadaka yako Jumapili shilingi 50, 100 au 200, unatoa fedha halali ukilinganisha na kipato chako cha mwezi? Kama kuna uwiano mzuri, hutakuwa umetenda kosa na utakuwa umejifungia baraka na neema za Mungu. Kama unacho kingi na unasema kwa matendo yako unacho kidogo, Mungu atakipunguza kadiri ya matendo yako. Na maandiko yanatuambia wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia. Zaburi ile ya 106 mstari ule wa 29. Mungu aweza kufanya chochote kadiri ya uchoyo wako. Na tusalipo, yatupasa kuunganika na Mungu katika undani wetu na sio kupayuka payuka ili watu wajue tunasali. Na maandiko yanatuambia, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye sirini atakujazi. Injili Mathayo ile sura 6 mstari wa 6. Hatumpendezeshi yeyote tunaposali, bali Mungu ambaye ni yote katika yote. Na tunauonja karibu wetu na Mungu kwa njia ya kumshukuru, kumtukuza, kumwomba na kumsifu. Na mwisho, tunapofanya tendo la kufunga, tuwe na malengo. Licha ya kuwa ni tendo la kiroho, kufunga ni tendo la kiafya pia. Je, ninapojinyima nafanya hivyo kwa sababu gani hasa? Na kwa kufunga kwangu kumelenga maisha yangu ya kiroho? Je, ninalenga hasa utakaso ndani mwangu au nafanya tendo hilo kwa vile imekuwa mazoea kila kipindi fulani cha mwaka wangu? Kila kipindi fulani cha mwaka watu hufanya hivyo, nami nafanya. Pili, tendo hilo mwisho wa siku inawalenga watu gani kama shukrani kwa Mungu? Haya ni maswali muhimu sana ya kujiuliza kabla ya kufanya zoezi hili la kiroho. Maswali hayo yakipata majibu yake, fanya hivi. Na maandiko yanatupa ushauri: wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Injili Mathayo sura 6 mstari wa 17 hadi 18. Kujipaka mafuta ni kutokuwavuta watu kujua unachokifanya, kwa sababu tendo hili ni la kiroho zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi zenu. Waraka wa pili Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 9 mstari wa 11. Tusali. Ee Yesu uliye mkarimu kwetu, nijalie neema ya kupenda kwa ukarimu, ili nivune kwa ukarimu kila wakati. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Watakieni Jumatano njema, mjawe na baraka za Mungu, na zaidi muendelee kushare habari hii, Ku-Like, Ku-Subscribe na Ku-Comment. Lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja.
Asanteni sana.